Niambie serikali ya Chama cha Mapinduzi, sisi tumechoka kuonewa kwenye ardhi yetu ambayo inapelekea wananchi wetu wanabakwa.
Nilichotumia akili yangu ya kuzaliwa nikajifanya naita baba, baba tunakuacha, baba tunakuacha, akaona aogopi.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeendelea kuipelekea pumzi ya moto chama cha CCM mara baada ya kuweza kubaini madudu ambayo yamekuwa yakiendelea katika kata ya Msovela wilaya ya Kilosa mkoa wa Morogoro, mara kuona watu wamekuwa wakibakwa huku jeshi la polisi limekuwa likikaa kimya, na mambo ambayo wamekuwa wakiyaomba kwa serikali ya CCM ni kuweza kuhakikisha wanaendelea kuilinda amani ili watu hawa ambao wamekuwa wakibakwa waweze kupata nafasi ya kuweza kutoa uhuru wao wa kuweza kujieleza, lakini pia jeshi la polisi kuimarisha ulinzi kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Kubwa kwenye nchi hii, na tatizo lenyewe kwenye nchi hii ni watu kutokutii mfumo wa sheria, kutokufuata sheria, kuanzia viongozi wetu wa kijiji, kata mpaka wilaya. Na nayasema haya kweupe kwa sababu unapozungumzia kugawa ardhi, pamoja na kuwa kijiji kina uwezo wa kugawa ardhi kwa mujibu wa sheria ya ardhi, bado kinasimamiwa na halmashauri ya wilaya. Wao ndio wataalamu pale, kuna wataalamu wa ardhi, na mtu mwingine anayeweza kuwasimamia ni kamishina wa ardhi. Wao ndio wanatoa ushauri. Wewe mwenyekiti unaenda unauza ardhi na nyinyi wananchi mnakaa kimya. Ndugu zangu, niambie serikali ya Chama cha Mapinduzi, sisi tumechoka kuonewa kwenye ardhi yetu ambayo inapelekea wananchi wetu wanabakwa. Na niliombe jeshi la polisi, IGP, naomba sana, naomba sana mfike hapa Msowero mfanye uchunguzi. Na liamini jeshi la polisi, kama hamtafanya uchunguzi, mimi nasema niko tayari kuhamasisha hawa watu tutembee kwa miguu kwenda kwa mkuu wa wilaya atuambie kwa nini hachukui hatua. Mkuu wa wilaya ndiyo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya.
Masai anakuja, mtoto niliyemzaa mimi mwenyewe miaka 22, na fimbo lake na panga lake, na mimi nikawa na kisu changu. Sasa yule mtoto nikamuuliza, kwa nini unatungua maembe haya si ya kwako? Njoo kama una shida na maembe, mimi nimeshatungua maembe, njoo ukatoe hapa maembe. Akasema sina shida na wewe, sina shida na maembe, nakutaka wewe. Kwa lugha yako kauli na akasema wewe mtoto, vipi? Nilikuwa na kijukuu changu hapo. Nikasema unataka nini? Kabidi ninyanyue panga langu chini, ninyanyue kisu changu, nisimame kama mama. Nikaona hapa, hapa niko porini, sina jinsi. Nikafanya nilichotumia akili yangu ya kuzaliwa, nikajifanya naita baba, baba tunakuacha, baba tunakuacha. Akaona aogopi. Ikabidi nichukue simu nimpigie Azinusi, kakaangu. Kaka bwana huku moja mbili. Jamaa aliposema nakuja, yule Masai akawa amefanyaje? Kakimbia. Ila nyuma yake wale wa baba wanatumia vijana, wa baba wazima wanakuwa wapo nyuma. Kuangalia hivi kwa macho yangu na akili zangu, niliona wababa kama wanne kule mbele kwa shamba la huyu baba huyu jirani yangu.
Naitwa Wapendi Isa, mkazi wa Msowero, mzaliwa wa Kigoma. Toka 2004 nimetoka Kigoma kuhamia kijiji hiki cha Msowero. Kweli changamoto hii ya wafugaji na wakulima ipo mingi sana, tena mingi sana. Sio kusema kwamba eti ni kudanganya, imekithiri sasa.
Allahu ya Rabb, Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie kama naongea uongo. Kweli huaga tukienda mashambani wanawake wenzetu, mimi sija kubakwa, naongea ukolongo kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wanawake wenzangu wanabakwa, na pia na wanawake ambao wapo ndani ya CCM wanabakwa kabisa, na wanakuja kwenye serikali yao, wanakuja kueleza hakuna chochote kile ambacho wanafanya. Wanaambia kaa kimya, usiharibu nini msongamano ambao upo mpaka sasa hivi. Na hili swala lilotokea la mama wa watu kubakwa na kufariki, ambao ni mzaliwa wa Mwanza, Msukuma, kwa kweli imetuuma sana na mtu kweli. Wananchi tumeumizwa sana na swala hili. Tulikuwa tunaomba Mama Samia Suluhu utusaidie mama, wewe ni mwanamke mwenzetu, umechukua uhuru wa kututawala, unatuongoza. Tunaomba, tupo chini ya miguu yako mama yangu, naomba utusaidie swala hili. Wanawake wenzetu tunanyanyasika sana, tunanyanyaswa sana, tunadhalilishwa na watoto wa kiume wadogo wadogo ambao tumewazaa sisi kwenye tumbo letu. Mama, nakuomba sana, kama unatusikia au kama unanisikia, naomba hoja langu hii, naomba uifanyie kazi haraka sana. Mashamba ya wawekezaji yanatubaka sana.
Kwa jina naitwa Aisha Sefu, mkazi wa Msowero, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Yaani katika kijiji chetu kuna shida sana kati ya wakulima na wafugaji. Alafu masuala hayo tunapeleka kule kwenye viongozi wa serikali, hakuna msaada wote tunafanya tunayoupata. Yaani ni kila siku watu wanakwenda mashambani, wanafukuzwa na Masai, wadada wenzetu wanabakwa, wamama wanakimbizwa. Yaani unapotoka hapa kwenda shamba unafanya kufikiria, je, nitarudi salama? Mwisho wa siku unani mpaka sasa hivi hata shughuli za mashambani wanawake sisi tumesimama. Hatuendi hata kuchuma mboga, tunaogopa tabakwa. Alafu masuala tunapeleka uongozi serikalini, hakuna viongozi wowote. Hakuna viongozi wowote wanafanyaje, wanachukulia hatua. Na sio kama tunanyamaza kimya. Wale ambao wanapata matukio wanakwenda kutoa serikalini, wanaenda kutoa nanilio kwamba tumefanyia kitu fulani, lakini serikali haichukui nini sheria.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.